Wakati na itazama video hii ilinihuzunisha sana, ikanifanya niwaze kwa nini mtu anamuongelea vibaya mtu ambaye hamfahamu? Kwa nini mtu anaongelea vibaya kiumbe ambacho kipo tumboni na bado hakijatoka? Imefanya nifikirie mambo mengi, kwa sababu huyo ambaye anamuongelea vibaya mtu mtandaoni ni mtu ambaye hawafahamiani wala hakufahamu vizuri. Huyu anafahamika kwa jina la Nyota Ndogo, ni msanii wa muziki kutoka nchini Kenya ambaye alifanya vizuri na ngoma yake ya Kuna Watu na Viatu, nyimbo ambayo ilifanya vizuri, nyimbo ambayo ilitrendi, nyimbo ambayo ilikuwa na ushauri mzuri wa kipindi kile na mpaka sasa. Nyota Ndogo ameposti video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kuumizwa na wale ambao wanamsema vibaya kwenye mitandao na especially kuhusiana na ujauzito wake. Kupitia video hii Nyota Ndogo anasema ameumizwa na jinsi ambavyo watu wanamsema. Wanasema mtoto wake ni mweusi, wanasema amezaa na muuza chapati, kitu ambacho yeye anasema si kweli, kwa sababu hata hizo chapati yeye ndiye ambaye anazipika. Nyota Ndogo ameonyesha kuchukizwa na baadhi ya watu ambao wanakuwa wana comment, wamekuwa wakicomment kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kumuongelea vibaya. Nyota Ndogo anasema hata hizo chapati yeye ndiye ambaye anazipika na yeye ndiye ambaye anaziuza. Anasema kila siku anaungua matiti yake kwa ajili tu ya kupika hizo chapati. Hii imeniumiza sana kwa sababu video hii imemfanya msanii huyu atoe machozi, alie, na inathibitisha ni kiasi gani ameumizwa na maneno ya watu. Lakini pia mwishoni mwa video hii Nyota Ndogo anasema baba mtoto wake amefurahi kumuona mtoto wake kwa sababu baba huyu alikuwa anatamani kuzaa na Muafrika. Kama ulikuwa ufahamu, Nyota Ndogo amezaa na mzungu na of course ameolewa na mzungu huyu ambaye yupo kwenye picha hapo. Hebu msikilize hapa Nyota Ndogo akiwa anaongea kwa uchungu kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakimtukana kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakimuongelea vibaya, wamekuwa wakimuongelea vile ambavyo wao wanamfahamu. Unajua kuna mtu anakuongelea vile ambavyo anakufahamu kimtandao wakati hakufahamu vile personal au hakujui, hamjui hata kukutana hata kuongea. Hebu msikilize kwanza Nyota Ndogo.
Hamjambo ndugu zangu popote mlipo, natumai nyote hamna neno, wazima kabisa. Ningetaka niseme kitu. Sijui kama watu ambao wako kwenye social media, yani unaposhika simu yako wewe kwenye social media, unapoandika kitu ama kumtukana mtu ambaye humjui, unamtukana matusi, unamwambia maneno ya kuudhi, sijui kama huwa mwajua kama huwa twa catch feelings ama ni vipi. Mi huwa sijali mambo mengi ambayo mnayoyaongea, lakini kama kuna kitu ambacho mimi kimeniuma ni pale mtu anapokuja kwenye wall yangu na kusema kwamba mimba niliyoibeba ni ya mpika chapati. Yaani mimba mimi yangu sio ya mume wangu, ni ya mpishi wa chapati. Nikifikiria chapati zenye nazipika mimi, nachomeka matiti the whole day, nauzia watu chapati, alafu mtu from nowhere yuaja yuasema hiyo mimba kama mtoto mweusi basi ni ya mpika chapati wako. Haya, najitia mimi mimba ama vipi jamani? Mnapoongea maneno mengine muwe mnapima, mnatuumiza, mnatuumiza jamani. Mtoto mwenyewe ashatoka mweusi, rangi ya babake, babake mwenyewe ana neno, yafurahi kwamba amepata mtoto wake Afrika.